Endelea kushirikiana, mmeshirikiana vizuri during all my two terms, 2010, 15, 2015, 20. Mmefanya physically kushirikiana, mmefanya mambo makubwa. Endeleeni mshirikiane, muendelee kuwa wamoja kama mlivyo. Make a good record of your ministry.
Dr. Shein ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wakati ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi kwa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Rais Dr. Shein pia ameutaka uongozi wa wizara hiyo kuwatumia wanataaluma wazalendo waliobobea katika masuala mbalimbali ya kielimu yanayohitaji ushauri badala ya kazi za namna hiyo kuzitangaza kwa wataalamu kutoka nje ya nchi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Walidi akatoa pongezi zake kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Napongeze sana watendaji hawa, baadhi yao wanafanya kazi nao. Hivyo nikupongeza na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa uongozi wako. Uongozi wako ndio unasababisha kuwa na vitu vizuri hivi katika wizara yetu. Kama hawa makandarasi tunapa kazi, lazima tuwasimamie na tuepuke vile vile mkandarasi mmoja kumpa kazi nyingi, na hicho ndio kisa kimoja ambacho kitasababisha kutuchelewesha kazi zetu.
Nao viongozi wa wizara hiyo wametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kuwafanya kuwa makini na kujitathmini katika utendaji wa kazi zao na kueleza jinsi ya vikao hivyo vilivyoanza katika uongozi wa Rais Dr. Shein na vilivyowasaidia kwa kuwa na nidhamu na ubunifu katika utendaji wa kazi zao. Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameipongeza wizara hiyo kwa hatua kubwa za maendeleo zilizofikiwa.
Wizara ya Elimu imepiga hatua sana sana sana, both in terms of infrastructure na vile vile na performance yenyewe pia. Kwa mimi niwapongeze kwa kazi nzuri, waendeleze tu.
Mapema, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amesema katika kipindi hicho wizara hiyo imepata mafanikio makubwa katika kuimarisha sekta ya elimu.
Kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofikia umri wa kuandikishwa katika ngazi ya elimu na lazima wanapata haki yao ya msingi elimu bila ubaguzi wa aina yoyote, ikiwa ubaguzi wa rangi, kabila, dini, jinsia. Kuboresha ujenzi wa maskuli 11 za sekondari, kuboresha ujenzi wa vituo 22 vya ubunifu wa kisayansi pamoja na ununuzi wa vikalio kwa wanafunzi wa elimu ya msingi pamoja na sekondari.
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji. Ameipongeza wizara hiyo kwa juhudi kubwa za kuleta maendeleo.
Pongezi zangu kwenu nyote, mmoja mmoja na nyote kwa pamoja, nimezitoa ndani ya nafsi yangu. Si pongezi za kujipa, pongezi nimezitoa. Kila mmoja wenu ana nafasi maalum kwa serikali hii kwa mambo mliyofanya, bila kutaja idara hii, idara hii, mamlaka hii, mamlaka hii. Kwa jumla tumefika hapa kwa jitihada zenu nyote.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema katika kipindi hicho wizara hiyo kupitia programu ya miundombinu na huduma za usafirishaji imepata mafanikio makubwa ikiwemo kukamilisha ujenzi wa barabara mbalimbali Unguja na Pemba kwa kiwango cha lami kwa urefu wa kilomita 63.6.
Wizara kupitia programu ya miundombinu na huduma za usafirishaji imeweza kukamilisha kwa kilomita 63.6 za ujenzi wa barabara mbalimbali za Unguja na Pemba kwa kiwango cha lami, ikiwemo barabara Bububu Mahonda Mkokotoni kilomita 31, pale Kiongelo kilomita 4.6, Matemwe Muyuni kilomita 7.6, Koani Jumbi kilomita 3.2 na barabara ya Ole Kengeja kilomita 13 pamoja na barabara ya Donge Muwanda kilomita 4.2.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.